Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Mahakama ya Juu ya Umoja wa Mataifa imesema uvamizi wa Israeli katika maeneo ya Wapalestina ni kinyume cha sheria za kimataifa. Mahakama hiyo ya Kimataifa ya Haki ICJ imesema Israeli inapaswa kusimamisha shughuli za makazi katika Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki inayokaliwa na kukomesha uvamizi wake haramu wa maeneo hayo na Ukanda wa Gaza haraka iwezekanavyo. Agizo hilo la ushauri la mahakama sio la lazima kisheria, lakini bado lina uzito mkubwa wa kisiasa. Ni mara ya kwanza kwa ICJ kutoa msimamo wake kuhusu uhalali wa kisheria wa ujenzi wa makazi hayo uliodumu kwa miaka 57. Mahakama ya ICJ yenye makao yake makuu The Hague nchini Uholanzi imekuwa ikichunguza swala hilo tangu mwanzoni mwa mwaka jana kwa ombi la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.